Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Bana, tumefika kambini ama ni sehemu kubwa kabisa ambayo taalimu wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na safari kubwa kabisa pale Dodoma ambako kuna lao jambo wana manazili, lakini pia ndugu hawa ambao wapo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha, lakini pia kwa ajili tu ya kwenda kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bana, tupo mazoezi hii, tunataka kujua hamasa yao juu ya safari hii Dodoma ambako tarehe 28 ndiyo maazimisho maalumu yanaanza kuelekea usiku wa nia safi, sisi tunasema ndiyo dawa bana. Kilele kizima kinasimama tarehe 2 ambako wana manazil, basi kutakuwa na red carpet ambayo wewe ambaye utaona surprise kubwa kabisa kutoka Manazil. Msimu huu wamejiandaa vyema kabisa katika kumsifu Mtume, lakini pia wameandaa surprise nyingi kabisa. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Tutakuwa mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio, lakini pia la zaidi wanasema kwamba kuna ile kurudisha faraja katika jamii. Nini ambacho watafanya? Basi endelea kuwa na sisi, tunazungumza na mwalimu. Salamu alaykum.
Usalama warahmatullahi wabarakatuh. Khairi tu mwalimu Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwema? Labda kwa majina.
Kwa majina naitwa Bwana Uthman Miraji. Mimi ni msemaji wa vijana hapa darasani.
Msemaji Sawa sawa.
Wa vijana. Nipo hapa kwa ajili ya vijana. Tuna jambo letu siku hiyo Dodoma Manazil Atqiya ni asafi ndio dawa. Na sisi dawa tutakuja kuitoa huko. Leta maneno mwalimu.
Labda sasa jinsi gani ambavyo hamasa yenu ipo, wewe kama msemaji wa vijana, labda vijana wako wana hamasa gani juu ya kwenda kumswalia Mtume, lakini pia siku ya Ijumaa tunakumbuka kwamba mtakuwa na makaribisho na Khazali kutoka Zanzibar, lakini pia siku ya Jumapili surprise, mmejiandaje?
Ndio, na Ghazali. Sawa. Bwana, sisi maandalizi yetu mpaka hivi sasa ni makubwa. Tena nakwambieni hivi, yani bora muombe tuje wengi kuliko tukija wachache. Yani bora muombe tukija wengi. Maana sisi kama ile jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lililopigana vita vya Badri walikuwa 313, lakini makafala sijui makafiri maelfu.
Makafiri.
Kwa hiyo sisi bara letu ni kubwa. Yani maandalizi yetu tuliojiandaa, yani wengine wana tutakuja kwa miguu. Maana ile siku tutakuja kwa miguu.
Wengine? Kwa nini mje na miguu?
Tunaona siku zinachelewa. Yaani kwa jinsi maandalizi tuliyoyafanya tunaona siku haifiki. Kikubwa watu ombe pumzi, Allah atujalie pumzi na afya njema. Siku hiyo tufike. Naambiaje Wazanzibari?
Waambie hapa.
Wazanzibari kazi wanayo.
Wazanzibari?
Kazi wanayo.
Aliwatuma?
Aliwatuma si ni wasemeje? Yaani aliwatuma Wazanzibari kuja Dodoma kukutana na taalimu, na ulizao watazijutia.
Ila kumbuka kwamba maandalizi ambayo nyinyi mmeyafanya, basi mkumbuke na Khazali nao wana maandalizi kama haya. Hauhofi kwamba kule mtu anaweza akapigwa? Mimi nitakuwa upande wa Manazil, sitahusika na nyinyi wala Khazali. Hauoni kwamba hapa pataweza kuchimbika mzee?
Yaani kama box mimi ni Mayweather.
Kama
Sijawahi kupigwa. Yaani na uzoefu na mapambano.
Lakini ni hii swala tu la kumswalia Mtume.
Si ndio? Tunataka kushindana kumswalia Mtume. Kwa mimi nitamswalia mara nyingi kuliko wao wa Dodoma.
Wewe utamswaliaje?
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumi laka. Hii hawaijui.
Hii?
Hawaijui manazili. Nani manazili?
Manazili tena?
Manazili pia hawaijui.
Hata wao.
Hawaijui. Yaani sisi kuna garagaza mgeni na mwenyeji wake. Sisi tunapiga.
Sawa sawa, mnakwenda Manazili ambako ndio nyumbani niseme, mnafikia nyumbani kabisa.
Kwa Manazili. Ndugu zetu.
Ndugu zenu kabisa. Labda faraja yenu kwenda kwa mara ya kwanza Dodoma, faraja yenu ikoje?
Aisee, kwanza tunashukuru Mungu kwa hii nafasi ya adhimu. Wengine Dodoma hatuna ndugu. Hatukutarajia kama kuna siku tutafika Dodoma. Lakini udugu wa Kiislamu tunashukuru umetuunganisha kwa kweli. Umetuunganisha na ni faraja yetu kubwa sana sisi kufika. Ukarimu udugu, ukarimu wao tumeuona walivyokuja huku mara ya kwanza, basi na sisi tutalipa zaidi ukarimu kutoka kwao. Furaha zetu ni kubwa kiasi cha kwamba hatuwezi kuzielezea of course, ila yale moyoni mwenyewe Allah ndo anajua. Tuna furaha kubwa sana ndugu zetu. Watusubiri sana.
Sawa sawa. Kuna hii tabia inasemekana kwamba madrasa zinapotoka mbali, hasa katika mikoa hii tofauti tofauti, hasa tunazungumza Dar es Salaam. Dar es Salaam inaonekana ni mkoa ambao watu wanavimba, lakini pia wanalinga kutokana na dufu, lakini pia baadhi ya vitu tofauti tofauti. Hii kwenu inawajengea vipi taswira ya kwenda kuitengeneza taalimu lakini pia Dar es Salaam katika mji wa Dodoma?
Mwenye kufanya jambo kwa ajili ya Allah hawezi kuringa. Kwa sababu unafanya kitu lengo lako kupata malipo Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kwa Allah.
Man kana lillah kana Allahu lahu. Sisi tunafanya kwa ajili ya Allah. Hizo mengine tunasema mbwembwe tu, lakini lengo letu ni kwa ajili ya Allah, ni kupata malipo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la mtume hili. Mara tangu mwanzo tunasema tunaenda kumswalia na sisi tutajitahidi tumswalie mara nyingi kuliko wenzetu.
mtume,
Ndio lengo letu kubwa. Haya mambo ya kuringa tena hayo, wengine ambao kama wanaringa sawa ni wao. Ndio hivyo ndugu yangu.
Msimu ujao tutegemee nini kutoka Taalimu?
Ndio. Tegemeeni makubwa sana. Tunataraji na sisi jambo hili lisiishie hapa. Tutawaalika tena na tena na tena inshallah kwa kadiri Allah atakavyotuafikisha. Kwa hiyo mtarajie makubwa zaidi ya yale ambayo waliyokutana nayo mwanzoni, kwa sababu wao ndio wa first kuja, sisi ndio tunakwenda na sisi na sisi. Kwa hiyo maandalizi yatakuwa mazuri zaidi ya mara ile ya kwanza. Na nafikiri wao wenyewe ni wajuzi wa namna tulivyoandalia, tulivyowakirimu ndugu zetu.
Sawa sawa.
Kwa sababu ndio sifa za Uislamu, al-ikram, kukirimiana.
Msemaji, hii tunaiweka katika kumbukumbu. Insha Allah tutakutana Dodoma, nitakuuliza tena. Bwana, mbona kama hao wenzetu ndio wamemswalia mtume sana, alafu sisi kama tumekauka sauti hivi?
Asubutu yao. Haiwezekani.
Sawa sawa.
Haijawahi kutokea.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bana tulikuwa tukizungumza na msemaji wa Madrasati Taalimu ambaye amezungumza mengi, lakini yote tamba na vyote ambavyo amezungumza, lengo ni moja tu, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema sisi Swiratwa Online TV tunasema Swiratwa mwangaza wa dufu. Dufu linaenda kupigwa Dodoma kwa ajili ya kumsifu tu Mtume. Hakuna vita, hakuna ugomvi wa aina yoyote. Yote ni kwa ajili ya Mtume tu, tunaenda kumsifu Mtume. Lakini pia nakwambia kitu kimoja ambacho usikisahau, kuwa na akili yako, unaenda katika usiku wa nia safi. Unatoka nyumbani unakumbuka kwamba ni usiku wa nia safi. Tunasema ndio dawa. Dawa inaenda kupatikana huko. Dawa sio panado. Dawa ni kwenda kuzipata zile sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na tunawaambiaje bwana mheshimiwa, wale watakaokuwa mbali wakashindwa kuhudhuria Dodoma, wa subscribe Swiratwa TV, maana mambo siku hiyo ni live.
Sasa, Sasa, bana, msemaji anakumbusha hivyo.
Live kwa kweli. Of course.
Wewe endelea tu kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Mwanzo mwisho tukio kuanzia saa 2 mpaka majira ya jogoo pale. Tutakuwa live kukuoneshea tukio zima, lakini pia kuanzia tarehe 28 ambao maadhimisho yanaanza, basi utaona kila matukio ambayo yanapatikana pale Dodoma. Sisi tutakuwa nao ili kuweza kuonesha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Manazil msimu huu basi wamekuja na majambo makubwa kabisa, hasa ni kumsifu kiongozi wa umma. Asante.